Mtazamaji wa Ajira Zetu TV, leo nimetembelea maeneo ya Sinza kwa Lemi ambapo nimekutana na mwanadada Christina, mwanamitindo, mtu wa modo, kafanya sana modo, kafanya mambo mengi sana mpaka hapa alipofikia. Najua yeye anaweza katuelekeza kwa undani ni kipi ambacho amekifanya kwenye maisha yake, ni changamoto gani amepitia katika maisha yake. Kuja tumsikilize, najua utakuwa una mengi sana ya kujifunza. Mambo vipi?
Poa.
Christina, yes.
Ehe.
Sasa Christina, hapa watazamaji wetu wanataka kujua kiundani zaidi. Unajua sisi tunakujua kama Christina, nataka wakujue kiundani majina yako yote, yani jinsi gani umezoea kujiita, mambo yako yote unafanya.
Naitwa Christina Marcel Mwamnyange. Hayo ndo majina official yani ya kwenye cheti cha kuzaliwa.
Unajua kuna ile swali kuuliza who are you na what is your name? Basi who are you?
Mimi sijui nisemeje, ila ni mtu ambaye napenda fashion, napenda kuimba, napenda kuandika. Kwa sio tu kuandika nyimbo, lakini pia nina programu yangu inakuja, naandika vitabu. Kwa hiyo ya kiachana na modeling, kwa sababu modeling nilikuwa nafanya zamani, sasa hivi sifanyi tena modeling.
Andika vitabu.
Ila haimaanishi sasa ndo nisiwe vile kimitindo. Napenda mitindo, lakini pia sasa hivi nimebezi zaidi kwenye muziki.
Okay, Christina, nataka kujua maisha yako ya modeling. Nini kilichokupelekea mpaka ukawa unafanya modo?
Nilianza kufanya modeling, nilivutiwa kwanza na namna ya kuvaa na namna nilivyokuwa navaa. Nikakutana tu na mtu akapenda, akamwambia napenda unavyovaa. Nikamwambia asante. Akamwambia unaweza kufanya modeling? Nikamwambia sijawahi, ila akamwambia basi naomba ujaribu. Then akanialika, kulikuwa na audition Masaki. Nikaenda nikafanya Masaki, ile ilikuwa ni fashion show. Nilivyofanya wakapenda, then wakanialika baadhi tena, nikaendelea kufanya modeling kwa na lakini pia nilivyoona naweza kufanya, nikaanzisha program nani yangu mwenye project yangu ilikuwa inaitwa Teen Africa au Proud to be African, ambayo ilikuwa na base na vitu vya asili tu, yani culture, nguo za culture, vitu vya culture, mikufu, vitu vya kwetu vya asili ya Kiafrika. Na hiyo ndio nilikuwa na
Kwa hiyo katika programu yako ulikuwa unazungumzia masuala yote yanayohusu Afrika.
Yeah, yes, ni vitu.
Ni changamoto gani ambazo ulikutana nazo kipindi ambacho unafanya masuala ya culture za Kiafrika? Maana tunaelewa pale tukiangalia picha nyingi ambazo zina trend mtandaoni kuhusiana na culture za Kiafrika, kidogo mavazi yake. Sasa ni changamoto gani kubwa ulikuwa unakutana nayo?
Changamoto kubwa ni kwamba kwa sababu management ni mimi mwenyewe, sina labda mtu wa kusema ananimanage kwamba ananisaidia chochote kwa, na kama unavyojua vitu vya kacha ni bei sana. Vitu vya kacha kama mikufu, nguo tu ni gharama. Kwa hiyo kitu ambacho kilikuwa kinani changamoto kubwa kwangu ni namna kwa kuweza ku afford, yani kukidhi yale mahitaji ambayo muda mwingine nataka labda nivae nguo fulani, lakini unakuta na nahitaji labda tu watu watatu, kwa kumbuka hapo lazima ninunue nguo tatu. Kwa hiyo inabidi wakati mwingine nilikuwa nafanya peke yangu, nashindwa kupata company ya watu kwa sababu naona nitatumia pesa nyingi hivyo.
Hivi kwenye masuala ya upigaji wa picha ukiwa kazini, ilikuwa haikupi ugumu?
Yeah. Hapana.
Maana naamini ulikuwa una photographer na namaanisha mtu wa kamera alikuwa wa kike au wa kiume?
Na wa kiume.
Sasa anataka kujua ni vile katika upigaji picha ukiangalia picha zako na mapozi, haikuwa kwa photographer yako, haikuwa na shida kidogo?
Na mapozi. Kwa wakati mwingine ni kwamba yeye sasa alikuwa ananielekeza kwa sababu nilikuwa na mafotografa wawili. Kuna photographer ambaye nilikuwa nimeshamzoea, ambaye hata akinielekeza na kuwa niko huru kufanya vyovyote, lakini pia ananielekeza kwa sababu kwenye mapozi wakati mwingine labda ananiongezea idea kwamba ungefanya kitu kingine, ungefanya hivi. Kulikuwa hakuna shida yoyote.
Na vipi kuhusu malengo yako kwenye modeling?
Malengo yangu sijajiweka zaidi kwenye modeling kwa sasa, lakini ninachokifanya sasa hivi kwa sababu ni muziki na project yangu ya kuandika vitabu, nataka pia kuwa inspire watu kupitia mavazi ninayovaa, namna ninavyovaa. Mtu tu akiniona anaona wow, wewe dada ni mwanamitindo. Naambia yeah, lakini sio kitu ambacho kwamba naweza nikawekea malengo huko, kwa sababu nilitokea tu kwamba nilifanya, lakini pia ni katika harakati za kujipata, yani kujitafuta.
Kujipata, kujitafuta, kutafuta maokoto.
Yeah.
Na nachotaka kujua kitu kingine ni kuhusiana na swala zima la elimu yako.
Okay. Elimu yangu Mimi nimesomea uandishi na bado ninasomea uandishi wa habari.
Kwa unaendeleza.
Ninaendelea, ndio ninaendelea kusoma, lakini pia wakati huo nataka nifike mbali zaidi, sio tu uandishi wa habari, lakini pia na malengo makubwa ya kuja kusoma kitu kingine ninachokipenda zaidi.
Kwa kipo ambacho unakipenda zaidi?
Kipo ninachokipenda zaidi ambacho ndo malengo yangu makubwa nataka nifike hapo.
Kipi hicho?
Napenda kusoma psychology na philosophy. Filosofia na saikolojia napenda sana.
Kwa unataka sasa uanze kusoma psychology za watu.
Na kinachonifanya nipende saikolojia ni kwamba nilianza kujiuliza kwa nini mimi niko hivi, kwa nini watu wengine tuko tofauti, kwa nini huyu yuko hivi, kwa nini huyu anafanya hivi. Kwa hiyo ilinifanya niwe na hamu ya kutaka kujua zaidi, na mpaka sasa hivi naendelea kujifunza taratibu, hata kupitia kwenye simu, vitabu tofauti, na nataka nifike lengo langu la kusomea hicho kitu baadaye kabisa. Yani
Okay. Sasa tunajua chuoni kuna vitu vingi sana.
chuo sikuwahi kushiriki kitu chochote ambacho kilihusiana na mambo ya mitindo.
Okay, chuoni pia kuna changamoto nyingi sana ikiwemo kesi za mahusiano.
Yeah.
Ile halijawahi kukumba kipindi cha chuo?
Hapana, lakini sijajua kwa sababu labda watu walikuwa wakisema, lakini kwa mimi ninavyojua sikuwahi kuwa na skendo yoyote labda ya mahusiano chuo, hapana.
Na kwa upande wako maisha yako ya chuo unayaonaje kipindi hicho unachosoma, maisha ya chuo unayaonaje?
Maisha ya chuo wakati mwingine mazuri, lakini wakati mwingine pia kuna changamoto zile za kawaida tu kwamba kwa sababu mimi nafanya vitu vingi, yani nafanya mambo mengi wakati bado ninasoma, lakini pia wakati huo bado ninafanya muziki na project yangu. Kwa hiyo kuna wakati napata changamoto kufocus na shule, kufocus na mambo yangu, na changamoto zingine tu za hapo hapo chuo.
Kwa nilichogundua, Christina ni moja ya wanadada ambao anafanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Sasa nataka kujua au atuambie ni kivipi anaweza kuyamudu hayo mambo yote kwa wakati mmoja. Christina, unawezaje kumudu vitu vyote kwa wakati mmoja?
Ni wakati tu napanga, labda kwa mfano chuo kuna kipindi cha asubuhi saa 2 mpaka saa 4 na labda saa 4 mpaka saa 6, si ndio? Ina maana huo muda unaobaki labda ni zile tu mnafanya coursework, kazi nyingine. Mimi wakati huo naweza labda nikamuomba mtu au nikafanya faster kwangu kwenye simu nikamtumia. Wakati huo pia nakuja studio. Nafanya studio, lakini pia nikitoka studio kuna wakati pia naenda sehemu nyingine ambako ninakaa peke yangu kwa ajili ya kuandika vitabu vyangu ya.
Sasa tunajua kabisa wanasema mshika mawili moja mponyoka, lakini naona kabisa umezungumzia swala la muda. Sasa nataka kujua katika vitu vyako vyote vitatu ambavyo unafanya, changamoto kubwa inayokufanya kukwamisha hivyo vitu ni ipi?
Changamoto kubwa ni muda. Si unaona mambo, yani kwa mfano chuo kama unasoma na yani kama unasoma unatakiwa ufocus na shule. Yani kama unasoma kuchanganya na kitu kingine kidogo ni changamoto, na kweli hiyo nakutana nayo kwenye kuswala la kumanage wakati. Maana ukiwa chuo wakati mwingine hata kama umemaliza vipindi mapema, kuna yale mambo ya kuingia studio, kuna yale mambo mnabaki baadaye mnauliza sijui nini, vikundi, ma group discussions. Kwa mimi hizo nashindwa kuzifanya kwa sababu nina mambo mengine yananisubiria, hivyo nakuwa busy.
Okay, nini siri ya muonekano wako? Siri ya muonekano wako kuanzia juu mpaka chini. Kuanzia nywele za kichwani, rangi, yani nataka kujua wewe ni mwembamba, siri ya muonekano wako kiujumla.
Asili ya muonekano wangu na kwanza ni mimi napenda tu kuwa mimi. Hakuna yale mambo labda ya kusema sijui kufanya diet, sina. Yaani nakula, nafanya pia mazoezi, situmii kitu chochote ambacho najua kitaathiri ngozi yangu, natumia mafuta ya kawaida. Yaani hivyo namshukuru Mungu kwa hilo, yani kama amenijalia tu niko hivi nilivyo.
Lakini swala la nywele zako za kichwani, hujai kusuka?
Nilikuwa nasuka kabisa, nywele zilikuwa ndefu kabisa.
Ndefu kabisa. Ushaifikiria kuweka dawa kwenye nywele zako?
Hapana, sijawahi kuweka dawa hata zilivyokuwa ndefu, lakini pia sijawahi kuwaza kuweka dawa kabisa.
Kwa unahisi kabisa huo ni muonekano wako unaostahili.
Ndio, napenda kuonekana kiasili zaidi.
Hutaki kunenepa kidogo?
Ikitokea hakuna shida, yani cha kwanza nimekubali hivi nilivyo. Kwa ikija ikitokea pia nikawa hivyo, nitakubali na nitakubaliana na hiyo hali.
Okay, Christina, katika swala muhimu vijana ambalo tuko nalo sasa hizi ni mahusiano. Kwa upande wako, unazungumzaje mahusiano?
Au tuanze, una mpenzi?
Ni naye.
Okay, ukataja jina lake au private?
Hapana. Siwezi.
Okay, basi tupatie siri ya mahusiano yako. Yaani jinsi gani mahusiano unavyoyaona?
Mahusiano inategemea kila mtu ana preference vitu anavyopenda kwa mpenzi, kwa mtu anayetaka kuwa naye. Kwa mimi muonekano wa mtu sio kitu ninachotaka, pesa na. Kwa hiyo cha kwanza mimi nahisi wanasema ku fall in love, na fall in love na brain za mtu. Kwa mtu nikiona na yuko vizuri kichwani, hiyo ya kwanza. Cha pili nikiona ni mtu anampenda Mungu. Cha kwanza Mungu, afu cha pili nitaangalia brain yake. Akiwa vizuri, naamini huyo mtu hata kwenye mambo mengine yuko sawa kabisa. Kama utu, lazima mtu ambaye anampenda Mungu atakuwa na utu, atakuwa na huruma na matendo mengine yao yanakuwa kawaida.
Umezungumzia sana masuala ya Mungu. Hivi kutokana na mambo yote unayofanya, unapata muda kabisa wa kwenda kanisani?
Ndio, katika siku sasa ambayo nakuwa huru sana, yani ni siku ambayo nimetenga kwa ajili ya familia, kanisani, ni Jumapili. Jumapili sifanyi kitu chochote zaidi ya kwenda kanisani, kwenda kutembelea familia kwa sababu niko mbali na familia.
Okay, sasa katika maisha ya vijana wengi au katika maisha ya binadamu yote hatukosi changamoto. Kuna ile changamoto kubwa ambayo binadamu anaweza kaipata akasema hii ni changamoto ambayo kwenye maisha yangu siwezi kuisahau, au changamoto hii imenifanya nipige hatua kutoka sehemu moja au sehemu nyingine. Kuna changamoto kama hiyo ambayo ushaipitia?
Yeah, ndio nimewahi kupitia changamoto kama hiyo.
Unaweza kushare na sisi?
Ndio. Kuna kipindi niliacha chuo kabisa kwa sababu ya ada, sikuwa na pesa. Kwa hiyo hiyo ilinipush mimi kwenda kutafuta ajira. Nilipata kazi, nimefanya kazi almost mwaka. Nimefanya kazi huku najichanga kwamba natamani, kwa sababu napenda sana kusoma, napenda kuandika, napenda kufikiria vitu zaidi, kwa hiyo napenda shule. Kwa hiyo nimeanza kufanya kazi tofauti tofauti. Nilikuwa nafanya kazi za muda mfupi, nikapata ofisi fulani, nikafanya kama sekretari. Nimefanya huku nikiwa najichanga. Kwa hiyo unaelewa namna ya kujichanga inavyokuwa ni changamoto ambayo kwangu ilikuwa kubwa, kwa sababu nikifikiria natakiwa kutafuta pesa mwenyewe, ya nirudi chuo, lakini pia imenikuza akili, imeniongezea connection ya kukutana na watu tofauti, na sasa hivi niko hapa, nimerudi tena chuo.
Ushauri wako kwa vijana ambao wanakata tamaa ni upi?
Siwezi kumshauri mtu kwamba akate tamaa. Katika kitu ambacho sipendi ni kwamba ukate tamaa. Usikate tamaa. Yaani ukiamka, ukiona umeamka. Siku yoyote unapoona umefika asubuhi, umeamka uko na afya, ukiangalia kiungo chako chote kipo mahali kinapotakiwa kuwa. Yaani hilo ni jambo la kumshukuru Mungu, zawadi kubwa kuliko kitu chochote. Kabla hujalaumu, sasa sina chakula leo, umeamka, mshukuru Mungu. Afu usikae nyumbani, kama unaweza hata una kazi labda chochote, tembea, ongea na watu wote, heshimu kila mtu. Huwezi jua nani atakusaidia katika maisha yako, na usikate tamaa. Yaani wewe ukiamka ni mzima, basi kuna tumaini.
Christina, asante sana.
Asante.
Nimefurahi. Wana Christina, kabla sijasahau chochote, hebu tutajie majina yako ambayo unatumia Instagram, mtu akitaka labda umpe ujuzi au umshauri kidogo kuhusiana na kazi ya modeling. Wengi siku hizi wanapenda huko.
Okay.
Sasa mtu akitaka kupitia page yako ya Instagram, tumia jina gani?
Instagram natumia Tina D Marcel, Tina underscore D underscore Marcel, na TikTok Tina underscore Marcel, hivyo hivyo. Yani sehemu nyingi ukienda ni Christina, majina yangu hayo hayo, sijabadilisha chochote, ni Christina Mwamnyange au Christina Marcel.
Okay, asante sana. Mtazamaji wa Ajira Zetu, kufikia hapo sina la ziada. Umemsikiliza Bibi Christina akielezea yale yote ambayo amekutana nayo kwenye maisha yake. Ashakwambia ashawahi kuacha chuo, ikabidi ajitafute tena. Lakini kikubwa amewashauri vijana wanaokata tamaa wasikate tamaa, wazidi kupambana. Ukiamka asubuhi ukiona kila kitu pake, mshukuru tu Mungu. Hii ni Ajira Zetu TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mimi ni Madam Glad Official, kameramani wangu ni Samuel.